Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Patrick Rweyemamu ambaye ni meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club amesema kwamba wanaendelea vyema kabisa na kambi yao huko nchini Morocco, huku changamoto kubwa ikiwa ni kupungua kwa wachezaji. Kupungua kwa idadi ya wachezaji hao inatokana na kuitwa katika timu zao za taifa kwa ajili ya maandalizi ya mechi za kufuzu kombe la dunia. Kwa Tanzania, wachezaji walioitwa wanatakiwa kuripoti kambini mapema Agosti 24 kuanza maandalizi hayo chini ya Kim Poulsen ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars. Miongoni mwa nyota wa Simba Sports Club ambao wameitwa katika timu ya taifa ni Israel Mwenda, Aishi Manula, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe na John Bocco, hao wakiwa ni miongoni mwa wale wachezaji nane wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Patrick Rweyemamu anasema kuwa maandalizi ya kambi yanakwenda vizuri na kila kitu kipo sawa, hasa kwa wachezaji kufuata kile ambacho wanaambiwa na kuendelea zaidi na mazoezi. Changamoto kubwa kwa sasa ni kupungua kwa kikosi, kwani kuna wachezaji ambao wanakwenda kuripoti katika timu zao za taifa. Tunajua kwamba Simba ina wachezaji ambao wameitwa katika timu zao za taifa ikiwa ni pamoja na Uganda, Kenya. Hiyo changamoto tunakwenda nayo sawa ili tujue inakuwaje. Mechi yetu dhidi ya FAR Rabat ilikuwa ni kwa ajili ya ufundi zaidi, kwa kuwa wachezaji walikuwa wanatazama kile ambacho wamepewa na haikuwa mbele ya mashabiki zaidi, ilikuwa ni mechi ya ndani. Wachezaji hao wa Simba Sports Club ambao wametoka katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars wameondoka pamoja na kikosi kile cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kimeondoka huko nchini Morocco na kurejea Tanzania baada ya kuvunja kambi yao. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.